Mbetule mbetule
Mbetule.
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 Basi. Yes, imetosha. Sasa ndugu zangu, kwanza nitambue nikushukuru sana shemeji yangu kwa kuniheshimu.
Haina shida. Alafu mtoto yuko mamani, yani sisi mila zetu mtoto anachezwa upande wa kikeni, ndio maana mambo yote nimekuachia wewe hapo.
Alafu makosa mengine wewe na wewe nani huyu ni mdogo wa nani? Jirani yako. Wewe kwa nini umekuja na mtoto? Haya mambo ya ndoa.
Mwanetu wa mwisho.
Ataweza kuhendo haya.
Na majirani, na watu naishi nao shemeji. Wewe ukiwa Tukuyu huku na watu naishi nao na majirani.
No.
Nani? Bate unonge uje na ndi atwala amesi gava hesi hapa twele.
Yanakuja kwanza. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Amacha ameleta.
Wewe ni shemeji hapa, nguvu una kubwa.
Asi nakwambia ni shemu.
Sawa, umesikia? Basi jamani tusikilizane, sawa? Leo ndio siku ambayo tumeheshimishwa. Na mimi kama mjomba niliyepata zamana, angeweza kupewa mwingine lakini wameangalia akili.
Yaani nimekuweka kama status, ukileta ujinga na kutoa kabla masaa 24.
Unanielewa? Sitakuangusha mimi. Kama ambavyo tuliwaandikia wale watu, nafikiri kale kakaratasi kila mtu anako, niliwapa kopi. Kwa hiyo
Sema hilo swala la akili shemeji toa. Wote tuna akili.
tumezidiana viwango. Shemeji, hilo nataka tubishanie hilo hilo.
Hilo swala la akili.
Kwa umeona watakuja hapa wageni, sawa?
Twende kwenye kalengo, twende kwenye kalengo.
Hapa nitapitia baadhi ya vitu ambavyo tuliandika. Wote mlikuwepo, mna akili timamu.
Ndio
Ndio.
Sawa sawa.
Tukasema kutokana na elimu ya mtoto wetu amesoma cherehani, kwa hiyo mali yake ilibidi iendane na elimu yake, si ndio?
Ndio.
Tuliomba milioni 2.5, si ndio?
Ndio.
Ambapo tulisema ng'ombe zitakuwa 4, umenielewa?
Ndio.
Madume matatu, jike moja.
Ndio.
Ah, ah, ah.
Tulisema jike ziwe mbili.
Huo unyanyasaji wa kijinsia huo.
Hapana, tulikataa kwa sababu eneo la kufugia zikianza kuzaliana hapa ni dogo. Ndio maana tukaomba madume matatu,
Kwa ajili ya kulimia.
Jamani, mbona mimi ndo nimekuwa kaa shemeji tena?
jike moja.
Mimi mwanangu wala si neno. Wewe baba mkwe, wewe mwenyewe umeoa tu hapa, alafu tulikupa free port kitabu cha Mungu tu tukakupa mke.
Mimi si shemeji mkubwa.
Ukutoa ng'ombe, ukutoa chochote.
Mimi shemeji mkubwa.
Sasa tuliza kidogo, acha boli itembee.
Basi shemeji, okay, tuliandika tulisema hela ya shangazi ilikuwa 60,000, si ndio?
Sawa, sawa.
Hela ya shangazi 60.
Hapo kwenye ng'ombe hapo. Ng'ombe wangapi wa jinsia gani?
Tulisema dume watakuwa watatu, jike mmoja.
Ah, huo unyanyasaji wa kijinsia huo.
Haya, wewe haya kuhusu sana huko kwenye ukoo.
Madume matatu.
Shemeji, tuliandika tena tukasema kigingi. Kigingi ilikuwa 90,000. Kigingi 90,000. Nakumbuka. Alafu sasa wewe uliolewa
Lakini kunakuwa na punguzo hapo.
Ngoja kwanza niulize.
tayari.
Subiri, ngoja kwanza niulize.
Acha hili.
Katika wanaume watatu mwanamke mmoja, huoni hapo utakuwa kama mmoja na ule mwanamke wanambaka mtoto.
Lazima kuwe na single boy, huyo mmoja na kuwa single ng'ombe, lazima.
Shemeji, hawa umewapa uhuru watakuzoea. Niachie mimi.
Watanzania.
Umeona shemeji?
Umeni.
Alafu tuliongea hapa juu ya mkwaja wa mama. Mkwaja wa mama ambao ilikuwa ni shilingi 100,000. 100,000.
Ako kamkaja hapo.
Unanielewa? Ehe, mkaja wa mama ulikuwa 100,000. Hela ya mjomba ya kwangu. Hii niliomba kabisa haitapunguzwa. Hii haitapunguzwa, naomba nielewe hilo. Nilisema 120,000.
Sasa mbona unachukua nyingi?
Waligoma, walisema 85.
Wewe sio mjomba, shemeji. Wewe uwe una adabu, umesikia?
Shemu. Shemu unachukua nyingi kuliko mie mwenye mtoto wewe.
Hii 20 haitapungua. Hii haitapungua. Hii 120,000 yangu. Hii haitapungua. Hii tayari.
Ya kwangu, ya kwangu.
Haya, hapa tukasemeje? Baba hela
Koti.
Koti la baba.
koti la baba. Koti la baba. Nikasema 80,000.
Na mwanandani wa baba, mwanandani meka.
Koti naangalia tulichoandika shemeji, usiongeze jambo. Sawa. Tulisema 80,000, lakini bwana harusi akasema makoti yanauzwa 60,000. Unanielewa? Kwa hiyo ataleta.
Koti hadi 5,000 bwana, koti hadi 5,000 lipo.
Aliomba kwa 60,000, tulikubaliana tayari. Unanielewa?
Sawa.
Shemeji, acha niongoze nifuate tulichoandika. Hawa watu wanakaribia kuja.
Nakufuata.
Sawa, umeelewa?
Koti la babu.
Jembe, tuliagiza jembe, lakini akaoji mbona mashamba hatuna? Milioni 2 ilikuwa inakuja jumla. Ambayo hii tulimwambia mshenga kwamba hiki ndio kiasi ambacho tutakipokea hapa. Si umenielewa? Lakini pia tukasema aje na muhusika kwa sababu siku zote amekuwa akija yeye. Au kuna mtu anamfahamu muaji anayemuoa binti yetu? Kama kuna mtu, wewe jirani.
Hapana.
Mimi shemeji nilimuona lakini walikuwa wamemziba mpaka hapa.
Wala kajirani.
Wakati nani siku ile alipokuja akanionyesha akaniambia ndio huyu,
Haya.
Sasa wewe uliliona ninja.
alimziba mpaka hapa.
Sisi tunasema muoaji mwenyewe. Unajua usiingilie, uhuru umezidi.
Mimi ngoja kaka. Mimi niliona ile picha lakini ni kama amenyeshewa mvua hivi kwa mbali mbali pale.
Basi uzuri leo atakuja mwenyewe. Kwa hiyo sisi tutapokea mali leo hapa.
Ehe.
Sawa.
Akija na muhusika nani? Muoaji.
Sikilizeni.
Ya.
Nitawacha hapa.
Ah.
Mimi nitaenda.
Sawa, sawa.
Nikaweke mambo sawa.
Ah, sawa, sawa.
Sawa.
Kisha nitarudi.
Ah.
Sawa, haina shida.
Basi.
Msiniangushe.
Tumeshafika.
Tumefika baby.
Kwa hiyo tusubiri hapa kidogo. Ningojeni hapa.
Haya, watu tunyamaze.
Rudi.
Sasa mjitafutia kitengo mapema, usitaki kelele.
Ndani ya frame.
Ndani ya frame.
Yaani kama watasalimiana kujua unaweza kubonyea kwa ili ubaki kwenye hiyo frame. Stand by. Wote maliza. Anzisha
Akiingia yeye jamaa sasa angalie huko sababu ya jamaa anaongea.
Hapo.
Mimi naanzia.
Ah, twende. Stand by ready.
Okay.
Action twende.
Shemeji.
Mbona mambo wengine mwataji mna huyo huyo Ambarere jamani, wako wengi hao.
Ah, tunaanza.
Action ready.
Okay.
Sasa shemeji, kama wewe ulivyosikia, mahesabu inagonga milioni 2 kamili, si ndio? Kilichobaki sasa hivi ni kusubiria ugeni uje tupokee hizo hela. Sasa uje tubapele mwana. Ungamfyundaga.
Ambaye.
Tangi ungankomaga.
Ambaye.
Ungamfyundaga.
Ambaye.
Amba. Amba. Ungamfyundaga.
Ambaye.
Habari bwana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Mpokee begi.
Samani tumechelewa kidogo.
Tukio la picha kidogo.
Ya box mbovu eh.
Poleni.
Haina shida, haina. Karibuni, ingia ndani, njoo kae.
Nimekuja na ujumbe wangu. Mko sawa?
Tuko sawa tayari, kila kitu kiko tayari.
Ni walete.
Walete.
Karibuni.
Asante bwana. Asante bwana. Shikamoo baba.
Baba.
Marhaba.
Nani?
Huyu ni mkeni basi acha kufanya.
Ah, si John yuko peke yake, lazima tumrespondi.
Huyu ya box.
Huo sasa unakuwa kama mtoto. Huyu ni nani? Kuna ana tatizo kidogo, kuna marekebisho.
Asante. Na waleta.
Walete baba, walete.
Vigelegele. Nakuja bwana.
Ungamfyundaga.
Wewe, kamlete bwana harusi, tushaimba sana, kalete bwana harusi, shughuli endelee.
Ndo huyu bwana.
Nani mjo nani? Shemeji.
Ndo huyu.
Shemeji.
Kalete bwana harusi tuendelee na
shemeji, nisikilize. Nisikilizeni jamani. Kila familia ina wazazi. Umenielewa?
Ndio mimi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi tusikilize. Wanaweza kawa wameingia wazazi. Karibu. Shemeji yangu niheshimu mimi
Kivyere. Karibu kae pale baba mzaa chema mwenzangu. Karibu.
Baba huyu.
Mkaribishe, mkaribishe.
Kamlete bwana harusi.
Mkaribishe.
Karibu mtu mzima mwenzangu.
Karibu baba.
Wewe kamlete bwana harusi, usiweke mambo kuwa katika mrorongo. Karibu pale. Karibu mzaa chema, karibu.
Karibu babu.
Karibu mshikeni, karibu babu.
Utamvunja.
Karibu Kivyere.
Tubapele. Amba. Amba. Tubapele.
Amba.
Sikilizeni, sikilizeni, mshenga. Ili tuokoe muda, baba yake ameshafika, yuko ndani, amempokelea. Shemeji, asante.
Nimempokea mzazi.
Sasa mlete muoaji. Tuokoe muda.
Mimi ndo mshenga.
Ndio nakutambua.
Na bwana harusi ndo huyu hapa.
Baba utakuja kuua.
Wewe. Wewe bwana draft, wewe sikia. Nasemaje? Najua kidogo mwenzangu una matatizo katika maongezi. Kamlete huyo bwana harusi.
Ndo huyo bwana.
Haiwezekani bwana, katuletee bwana harusi acha.
Mimi sina mshenga.
Hai.
Huyu ndiye bwana harusi.
bwana harusi ndio Baby, yani mmempandisha huku juu yani hivi jamani.
Wewe mshenga.
Jamani, sikilizeni kwanza. Naomba wote shemeji nakuomba ukae kule kwenye kiti. Ufafanuzi tutaupata pale.
Mnanichanganya.
Huyo muuaji mwenyewe anafika hapa, huyu umetangulia.
Ndo huyo.
Hebu njoo kwanza, usituchaze. Njoni kwanza. Shikamoo baba.
Habari yako.
Asante sana. Huu ni upendo. Wazazi wengi hawako pamoja na watoto wao. Mwingine angekataa, angesema kwa hali yake hii ulivyo wewe mzee ungeweza kubaki nyumbani. Jamani, tukae chini sasa tuweze kuanza kusaisha mahali walizoleta. Mshenga, Mshenga kaa hapa baba.
Eliudi, Eliudi.
Naam.
Kama waliongeza na hela maturubai hapo.
Wewe na wewe hebu kaa chini hapa kwanza.
Hapo pana miaka mingapi?
Kwanza kile kilicho
Mna bahati. Huyu mwanenu ameolewa sehemu sahihi. Huyu ni mwinjilisti. Ana kanisa, ni mtu wa Bwana.
Oya, wewe sasa sikia nikwambie, wewe mwanangu, kweli babako nimepata tabu kukusomesha upate kijana mwenzio aje kunisaidia, unaniletea huyu.
Penzi ni majani baba, wote popote. Afu mimi nimeshakuwa mtu mzima, unanichaguliaje mtu wa kunioa? Mimi ni mtu mzima, usinipangie.
Mwanangu, hata kama mapenzi ni majani yanaota kokote, ni uongo, hayawezi kuota katika lami. Toka hapa mpaka posta ukute majani katikati ya lami. Oya, hakuna ndoa hapa. Ng'ombe hamijui.
Subiri kwanza.
Naletea upinde.
Shemeji, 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 shemeji.
Baba, mbona hivyo baba, usifanye hivyo.
Mwanangu, mbona uchangamki dada yako hapa?
Baba ngoja nashangaa mimi.
Sasa gari bovu
Mshenga uongei chochote.
gari bovu linaweza likavutwa na gari bovu.
Mshenga.
Mjomba.
Shemeji, shemeji.
Gari
Gari bovu linaweza likavutwa na gari bovu.
Aya.
inategemea fiati kwa fiati yanavutana. Kuna zile gari za njano zina taa juu zinavutana, inategemea ni gari gani.
Shemeji, shemeji, mimi ni kuombe radhi. Wewe nani?
Ulikuja waambia.
Mwinjilisti, mwinjilisti. Sasa baba, mimi nilikuwa naomba ile 120,000 ambayo mimi niliomba. Wewe no, nipe mimi hiyo 120,000.
Unasema?
Ndoa itashinda, ila ile 120,000 mimi nilikuwa naiomba.
We, mimi si mjomba, huyu ni mjomba.
Mimi mjomba yake ndio mama wa huyu mtoto. Ile 120,000 naomba.
Ya nini sasa?
Sawa, sasa hiyo hela naipata wapi hapa hiyo?
Mshenga tulia. Wewe ndio umeavuruga.
120,000 vipi narudije sasa? Kwani huyu anarudi?
Wewe nipe hiyo 120,000.
Oya.
Mjomba.
Hebu jamani, mimi mstaarabu.
120,000 vipi wewe?
Tumalize bwana.
Narudije?
Wewe usitoe shilingi 10, usitoe shilingi 10. Hiyo 120,000 kwa ajili gani? Hapa hakuna ndoa yani hapa kama una mtoto ukosesha hebu ndio mkuu.
Nani? Baba, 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 kwanza samani. Tunaomba samani. Mimi niko na huyu bwana.
Sawa.
Sisi tulishona sare kwa ajili ya shughuli hii.
Watu wa Mgunda.
Basi kamilike.
Sisi tunauliza kwamba tunarudije nyumbani na tujafanya shughuli.
Kamilike tu.
Ndio maana nilikuwa naomba ile 120,000. Unaona, kwa ajili ya usumbufu.
Sasa na nyie wenzenu wanaovaa nguo za rangi hii wakiendaga uwanjani wanakuwa na nguo za ndani za ziada. Yaani kikitokea chochote mnavua mnatia katika mabegi ndio mnavua juu watu wa nguo hizi.
Mimi kaongoka.
Twende.
Oya, hakuna shughuli hapa jamani. We draft hakuna shughuli.
Shemeji! Shemeji huyu atazeekea hapa.
Hapa shughuli hakuna tena.
Shemeji huyu mtoto atazeekea hapa.
Ngoja bwana.
Tafuta wa kwako sawa wako mwanangu. Yaani natoa gharama zangu.
Huyu mzee mtamuuaje?
Uondoke.
Shemeji mtamuua huyu mzee.
Wewe nenda basi.
Kesi hiyo jamani.
Mzee ondoka basi.
Wanakuwa na stroke
Hapo huyo.
Mzee
wao.
Bwana mzee, kuwa na busara wewe.
sikia. Haya twende taratibu mzee wangu. Mzee hapa hakuna ndoa tena, ondokeni.
Bwana.
Acheni upambe upambe, ondokeni, shughuli imeghairishwa.
Nani wewe mshenga, mshenga, mshenga. Njoo ile 120,000. Kata 40. Mwenyewe nipe 80.
Nakupa.
Umri uliokuwa nao na mwanamke uliokuwa unataka kuoa ni uongo. Mimi cha kukushauri, tafuta mwanamke wa umri wako.
Sasa unaona wewe umefanya kikao kimekuwa kifupi kidogo. Sasa hapa kwa sababu ameshaondoka wale. Wewe unaonaje? Nirudi tena ndani nichukue binti.
Huwezi kuchukua, wewe mkubwa sana mzee wangu. Yaani wewe mimi mwenyewe nikitulia unanizaa. Acha mwanangu, mie pia unanizaa.
Wewe. Mimi basi tu umri tu.
Basi hakuna ndoa hii inakutoa kistaarabu, umri umeenda kukusukuma utaanguka.
Wewe mzee mwenzangu bwana, leo jifikirie mara mbili.
Utaanguka shongo.
Mimi naendaje kulala nyumbani?
Utaanguka ndugu. Utaangusha na simu mzee wangu.
Sawa, sawa.
Nini sasa mzee?
Wewe jiheshimu, jiheshimu wewe.
Jiheshimu na wewe basi kwa watoto wenzio.
Hebu jiheshimu uko.
Jikatae basi.
Nijikatae vipi?
Kumbe unakuja unatetemeka nguvu nazo.
Jiheshimu wewe.
Jiheshimu na wewe pia.
Unashindwa kunipa binti huyo, jiheshimu wewe na akili.